Time ya Kaa Kijanja right now. Shout out kwa YBL YB kashinda sana. Umesikiliza mawe makali, ngoma kibao. Na leo ni Thursday, so TBT Throwback Thursday inahusika hapa na mahits kibao, mawe makali kakawa on your radio MM9 Wasafi FM. So kwenye Kaa Kijanja leo tupo na our brother Joel Nhauka, anazungumzia watu walio na msaada na wengine. Hawa ni watu gani? Imekaa vipi? Kaa Kijanja right now na our brother motivational speaker, life coach Joel Nhauka.
Ukiangalia kwenye kila familia kuna watu ambao Mungu kama amewaandaa kuwa msaada kwenye hiyo familia. Wakati mwingine ukiangalia hata kwenye kila ukoo kuna watu ambao ni kama wameandaliwa kuwa msaada kwa watu wengine kwenye huo ukoo. Lakini hata ukienda kwenye level ya kitaifa pia kuna watu ambao unaona kabisa hawa ni watu ambao wamebeba maono makubwa kwa ajili ya watu wengi na sio wao wenyewe. Kwa moja ya kitu unatakiwa kuelewa ni kwamba tunatofautiana katika levels mbalimbali. Kuna watu ambao wanaishi tu kwa ajili yao, lakini kuna watu ambao wamebeba mzigo na maisha ya watu wengine. Kwa ni vizuri kujua kwamba kuna mtu yuko nyuma yako. Unapopambana na hatima yako, unapopambania malengo yako, unapotaka kufanikiwa, sio tu unataka kufanikiwa wewe, lakini kuna watu wako nyuma yako. Kwa kuna vitu ambavyo ningependa nikukumbushe vinne, especially kama wewe unaamini kwamba maisha unayopitia au vitakuonyesha kujua kwamba haujabeba tu hatima yako, umebeba hatima ya watu wengine. Na kwa sababu hiyo hutakiwi kukata tamaa hata kama leo unapitia mambo makubwa kiasi gani, usikubali kukata tamaa kwenye mazingira namna hiyo. Cha kwanza ni kwamba utaona vita yako itakuwa kubwa kuliko vita ya watu wengine. Kuna watu unajua wamekuwa wakijiuliza mara nyingi, unakuta anasema, yaani mimi sielewi kwa nini nakutana na changamoto kubwa sana. Ndugu zangu maisha yao yako smooth yamenyoka. Rafiki zangu wako smooth yamenyoka, lakini mimi peke yangu ndio nakutana na changamoto kubwa kuliko watu wengine. Kiwango au size ya vita unayokutana nayo inategemea pia ukubwa wa hatima ambao umebeba. The size of your battle is determined by the size of the destinies that you carry. Kwamba kiwango cha vita kinatokana na hasa kiwango cha idadi ya hatima ambazo umezibeba nyuma yako. Kwa kama we ni mtu ambaye ndani yako umebeba hatima za watu wengi, uwe na uhakika kabisa kwamba vita yako haiwezi kuwa ya kawaida. Yaani hata maisha yako ukiyachunguza na ukiangalia utagundua yamekuwa yakipitia misukosuko mingi sana, yamekuwa yakipitia mambo mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu haupigani tu vita kwa ajili yako. Vita maana yake unapigana vita kwa ndugu zako, unapigana na vita kwa ajili ya jamaa zako, unapigana vita kwa ajili ya taifa lako, unapigana vita. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa kama vile kila wakati hayana mapumziko, yanaambatana na changamoto za kila mara na kila mara. Usikate tamaa unapokutana na vita ya namna hii. Ni kwa sababu ni ishara inayokuonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye umebeba hatima za watu wengi. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa. Lakini cha pili ni kwamba unachotakiwa kujua ni kwamba ndani ya mafanikio yako kuna mafanikio ya watu wengi sana ambayo yamebebwa. Kwa hiyo usione tu kama vile eti unataka wewe tu kufanikiwa. Hapana, unajua kuna watu ambao wanataka kufanikiwa kwa ajili yao wenyewe, lakini kuna watu ambao kufanikiwa kwao kumebeba mafanikio ya watu wengine. Yaani ni hivi kwamba wewe leo ukija kufanikiwa, ukaja kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuna watu kazi zao zimebebeshwa kwenye mafanikio ya biashara yako. Kuna watu ambao leo ukiamua kukata tamaa kwa sababu ya changamoto unazopitia, ukaamua kuacha unachokifanya, kuna watu wengi sana ambao hatima zao na zenyewe pia zitafutika, hatima zao zitaharibika, hatima zao pengine zitachelewa kwa sababu tu wewe umeamua kukata. Kwa hiyo kuna mafanikio ya watu wengine yamebebwa kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo unapotaka kukata tamaa, kumbuka jambo hili. Hauko peke yako, hauko mwenyewe. Kuna watu ambao wanatarajia wewe ufanikiwe ili na wao hatima zao zimebebwa katika mafanikio yako. Ni kama Yusufu tu alivyokuwa kwenye Biblia, ukisoma utaona mafanikio ya Yusufu alivyokuwa Misri ndio yaliokoa taifa zima la Israeli, aliokoa ndugu zake, baadaye taifa zima likahamia kwa sababu tu ya mtu mmoja aliyefanikiwa, alikuwa Yusufu. Lakini angalia mambo aliyopitia, mara anauzwa, mara kaka zake wanamtupa kwenye shimo, mara anasingiziwa kubaka, mara anafungwa gerezani. Yale yote alikuwa anayapitia kwa sababu mafanikio yake yalikuwa yanategemea sana mafanikio pia ya watu wengine. Kwa hiyo na wewe inawezekana ukiangalia hali ya nyumbani kwako, familia yako, ukoo wako uipendi, taifa lako, pengine kuna mambo huyafurahii, lakini usichojua ni kwamba wewe ukikata tamaa, maana yake kuna wengi nyuma yako ambao pia na wao watakata tamaa. Lakini unachotakiwa kujua cha tatu ni kwamba ukifeli wewe, ina maana umeonyesha watu wengi sana kwamba mambo hayawezekani kwenye maisha. Kuna watu kwenye maisha yenu mmechaguliwa kuwa kama SI unit, kama standard ambazo zipo. Kwa watu wanakuangalia wewe tu, wanasema huyu jamaa akitoboa tu basi na mimi natoboa. Akifanikiwa tu basi hili jambo linawezekana kufanikiwa. Kwa maana yake wewe ukiamua na ukaruhusu kufeli, Maanake ni kama vile unatengeneza standard kwenye ukoo, unatengeneza standard kwenye familia, unatengeneza standard kwenye jamii kwamba basi kama huyu amefeli basi kitu hakina maana, kama huyu ameishia njiani basi hiki kitu kwa kweli hakistahili kuendelea kukipigania. Kwa hiyo usisahau kwamba kumbe kufeli kwako kunaweza kukaashiria kwamba watu wengine pia wakubali ile hali ya kufeli. Kwa hiyo usikubali jambo hilo na usiruhusu kwenye maisha yako. Lakini cha mwisho ni kwamba Mungu anapotaka kukubariki, hakubariki tu kwa ajili yako mwenyewe. Kwa hiyo usije ukakata tamaa ukasema, mimi kama kuishi mbona naishi tu. Kama mafanikio yananitosha, mbona familia inaishi vizuri, watoto wangu wanaenda shule, nimeshajenga, naendesha gari na vitu kama hivyo. Ukahesabu tu kwamba hayo ndio mafanikio. Hapana. Kuna aina na kiwango cha mafanikio ambayo Mungu anataka kukupatia kwa sababu yamebeba mafanikio ya watu wengine pia. Ni kwa sababu kuna watu wengine ambao pia watahitaji kufanikiwa kupitia wewe. Kwa hiyo usikate tamaa. Kwa kama leo unakutana na changamoto kubwa sana, kama leo unakutana na mambo magumu sana kwenye maisha yako, naomba ujikumbushe jambo hili kwamba mambo magumu unayokutana nayo ambayo watu wengine hawakutani nayo ni kwa sababu wewe umebeba hatima kubwa kuliko hatima zao.
Umebeba hatima kubwa kuliko hatima zao.
Kuliko hatima zao. Yes, of course kwenye maisha unajua kuna watu wewe ukikata tamaa.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.